Lakini kwa uhakika ni pongezi tu. Na lingine ambalo hata Mrajis amelitamka na hata ulipokuwa umelitamka meneja wakakupigia makofi sana, ni hili la hati safi. Na ile taarifa sijui vizuri, lakini vyama vya akiba na mikopo ambazo vimepata hati safi havifiki 300, nadhani viko kama 100 na kitu, 200, viko kama 200 na kitu, kama na 206 au kitu kama hicho, kati ya vyama 3,000. Sasa jamani, kama mmepenya, mmekuwa kati ya hivyo vyama 206, lazima mjipongeze sana. Na hiyo inaonyesha kabisa kwamba bodi iliyokuwepo madarakani, meneja ambaye yupo pamoja na watumishi wale wenzake wanafanya kazi kwa uaminifu, wanalinda mali za chama na wanajua kwamba wamepewa dhamana na watu wengine kusimamia zile mali. Kwa hiyo tuwashukuru sana, kwa sababu nyie mmeona kwamba tatizo tulilonalo sasa hivi kwenye vyama vya ushirika na ambalo tunakumbana nalo sana ni usimamizi wa mali za wanachama. Sasa unapokuta hati sio safi, ina mashaka, ina nini, unaanza kujiuliza hapa inawezekana sio wizi, lakini hapa kuna shida, labda usimamizi sio mzuri. Lakini pia inawezekana hapa kuna shida kwa maana kwamba watendaji inawezekana hawana uwezo wa kuandika vitabu, hawana uwezo wa kutunza kumbukumbu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapokuta sasa mambo yamekuwa vizuri, kwa kweli sisi tunafurahi sana. Na lengo la Tume Maendeleo ya Ushirika, lengo la serikali ni kwamba tuwe na vyama ambavyo vinafanya kazi kulingana na taratibu, sheria na miongozo inayotolewa na serikali. Chama cha ushirika ni private, haina shaka kwenye hilo. Lakini ni private. Hapa mnaniambia mna wanachama 3587 individuals, si ndio? Alafu mna kwenye vikundi wako wanachama 8,000, si ndio? Jumla ni kwamba watu ambao wanapata huduma hapa ni 11,000. Sasa hata kama ni private, lakini ni private yenye maslahi ya nchi, kwa sababu hawa watu 11,000 wanapopata tatizo, serikali haiwezi kukaa pembeni ikasema kwamba hiyo si ya kwenu bwana. Hii ni tatizo la serikali. Kwa hiyo ndio maana kama mnafanya kazi vizuri kama mnavyofanya, sisi tutakuwa tunakuja hivi tu, tunasalimia, tunapiga story, tunakunywa chai, tunaondoka. Jamani, mpo vizuri? Tuko vizuri. Lakini ikitokea kuna shida, lazima serikali iweke mkono na kuchukua hatua. Sasa mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa sababu kwa kwenu imekuwa ni vizuri na tunaamini kabisa kwamba mtaendelea. Na mmesema, mwenyekiti amesema kwamba mnaenda kufanya uchaguzi. Lazima tupate viongozi wenye maono kama hao wanaondoka, kama sio kulingana nao zaidi,